Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kitu kimoja tu ambacho unaweza ukawa haukifahamu leo nakuletea na nakufahamisha namna gani ambavyo GIGY Money ameamua kufunguka juu ya wapi alizaliwa, nani ambaye aliweza kuwa babake for the first time, na ni kwa nini alizaliwa mazingira mabaya zaidi. Kukudogezea tu ni kwamba GIGY Money alizaliwa katika eneo ambalo watu tunaenda kujisaidia, yaani chooni. Then endelea kukaa nami HB Has Billion kwa ajili ya hii habari. Sema cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele. Hapo utakuwa umejihakikishia uwepo ndani ya HBTV 24/7 masaa 24 siku zote 7 za wiki. Tuungane baada ya hii break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii wa Bongo Flava almaarufu kwa jina la Video Vixen GIGY Money, GIGY Money ama Kiki ni Gigi, kutokea katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, ameweza kutoa historia yake ambayo imewashangaza watu walio wengi mpaka kufikia hatua watu wengine wakasema ama ndo sababu umekuwa ukifanya vituko vilivyo vingi nchini Tanzania. Then GIGY Money akasema mimi hiyo siyo pati yangu ya kujibu, bali mi pati yangu ni kuhakikisha kuwa na wainform mimi ni nani, wapi nimetokea, lini nimepatikana, mazingira gani pia niliweza kuzaliwa. Na hapo ndipo alipoanza kufunguka. GIGY Money ameweza kuongea maneno yafuatayo kama sehemu ya historia yake. Moja, amesema mimi nilizaliwa chooni. I mean, mimi nilizaliwa chooni, sehemu za kujisaidia. Na baba yangu alikuwa ni polisi kama mfahamu, wakati mama yangu alikuwa ni mtuhumiwa kabisa. Na waliweza kukutana huko polisi pamoja na mtuhumiwa, wakawa wamefanya mapenzi, ndipo mimi nikawa nimepatikana. Kwa kifupi ni kwamba hakukuwa na mazingira mazuri ambayo yalimfanya GIGY Money aweze kupatikana kipindi ambacho babake na mamake walikutana. Yalikuwa ni mazingira fulani hivi ambayo sio mazuri sana. That's why wakaweza kujikuta wamempatia huyu mtoto katika eneo la kujisaidia haja kubwa na haja ndogo, I mean chooni. HB has been, of course that's my name, na kazi yangu kubwa zaidi ni kukupa update ambazo zimejitokeza TZ, Kenya, Uganda, bila kusahau Oman, Saudi Arabia, Marekani, Germany. Asante wote ambao mko nje ya nchi ambao mmekuwa mkitune in hapa ndani ya HBTV. Na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha tu umesubscribe kwa ajili ya update nyingi zaidi kupitia hapa HB. Ukiwa nami HAS BILLION, like that way, yeah? I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na